Nguzo ya ndoa ni uvumilivu. Heshima ya ndoa ni uvumilivu.
Dada, naomba.
Heshima ya ndoa ni uvumilivu.
Dada, asante.
Nguzo ya ndoa ni uaminifu.
Habari dada.
Nguzo ya ndoa ni uaminifu.
Purchase your tracks today.
Nguzo ya ndoa ni kumwomba Mungu. Nguzo ya ndoa ni kumwomba Mungu.
Ndugu, mambo vipi?
Ah, kwa vipi?
Shwari, habari za asante.
Fresh, karibu bana, karibu.
Siku mbili tatu.
Aisee nzuri vipi? Ah, vipi lakini masomo si yameisha?
Shwari. Yameisha kwa kweli, vipilika pilika tu vya hapa na pale.
Ah. Mhm.
Mwisho wa siku nimeona nikufikia hapa nyumbani.
Nipe ripoti sasa maana nyie wasomi nyie si unajua. Vipi asibu na harakati gani? Labda unajiandaa atakuwa na mke nini au bado hujafikia mambo, bado unafikiria masuala ya masomo tu.
Ndugu, nadhani mimi ujio wangu hadi kufika hapa kuna jambo nitaka nikueleze.
Ehe.
Na kiufupi tu, mimi katika mihangaiko zangu na harakati nimepata taarifa zake.
Jambo gani? Wapi huko chuo au wapi tena?
Hapana, kwenye mtaa wetu.
Ah, kwa yule binti. Unaweza ukanitajia maana mimi hapa mwenyeji kama unavyojua, wewe unatoka, unarudi, unanikuta. Kwa kama sio mgeni niambie ni wa wapi?
Yaani kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Simoni. Maana pale kwa Mzee Simoni kuna binti yupo.
Ah, sasa pale siku na moja tu pale baki yule si king'ang'anizi, sio na anapapenda nyumbani, sio anahofia nini, si yule binti yule mweupe yule anaitwa Esther. Si ndio yeye?
Itakuwa ni yeye kwa sababu ni mweupe kwa jina japokuwa simfahamu.
Ah, huyo anaitwa Esther, huyo umemaliza. Sikia jamaa yangu, sawa. Ukiwa nje ya ulingo au nje ya uwanja utauona udhaifu wa upande wa pili kwamba ningekuwa mimi ningekuwa pale nishatoboa. Na mimi narudisha kwako ni hivi, kwa yule dada udhaifu wake, unajua kuna sehemu wanafeli, yaani sio tu moja kwa moja unasikia kwamba kuna mwanamke sehemu fulani anaheshima na nini na nini, eti wanaenda from nowhere tu moja kwa moja hadi kwenda kumchumbia. Hiyo kwenye mfumo wa akili huwa wanasahau kwamba mtu inatakiwa muandae kisaikolojia moja kwa moja. Siku ukienda apokee ujumbe wako, hata kama alikuwa akupendi, muandae mtu akupende kwanza, alafu ndo unaenda kufanya kumchumbia. Sasa kutoa zile taarifa kwamba hapa tumeona mpishi, kama watu wa zamani walivyokuwa wanaenda, tumeona mpishi. Kwa hiyo mtu unamwandaa kwanza, hata siku ukimuoa atakuwa amekupenda kwanza. Ndio maana kuna ndoa nyingi unaenda kumchumbia mtu unamuoa pasipo matarajio yake. Unaona, kwa unajikuta ndoa ichukui muda mrefu, mwezi tu inavunjika au migongano zinaanza mle ndani. Unaona, kwa hiyo ndio hivyo. Nguzo kubwa ya mtu kwenda kumchumbia ni kumtaarifu, ni kumwandaa. Unamkuta hata njiani, unamwandaa kwamba mimi nina shida na wewe, ila nataka unipe idhini yako. Shida yangu mimi nataka nikuoe, ila nitakuoa kwa njia ya kukuchumbia, yaani nataka harusi. Je, uko tayari kunipokea? Unaona, kama yuko tayari, yani pale utaenda kiulaini kabisa. Hapo ndo wengi wanafeli. Sio, umenielewa?
Nadhani nimeupokea ushauri wako. Ushauri wako umekuwa ni mzuri. Na pia nimejifunza jambo. Maisha ya sasa si kama ya zamani. Zamani ilikuwa tu mtu anaweza kuchaguliwa mwanamke pasipo hata yeye mwenyewe kuonana naye, ila siku tu naambia huyu hapa mwanamke. Sasa kwa karne ya sasa watu wamebadilika. Asante kwa ushauri wako, nitaufanyia kazi. Nashukuru sana.
Na umenipa ushauri mzuri sana rafiki yangu. Ndugu, hamna shida. Kwa hiyo ngoja mimi nikaendelea na harakati zingine.
Siku nyingi.
Nikikutana naye yule binti hata kama ni njiani hata ni wapi, tajaribu na mimi kumpatia ka ujumbe kangu. Sawa, mimi naondoka.
Heshima ya ndoa ni uaminifu. Nguzo ya ndoa ni uvumilivu. Heshima ya ndoa ni uvumilivu. Heshima ya ndoa.
Habari dada.
Salama kaka, kwema?
Kwema, habari ya wewe?
Ni nzuri zayo.
Ni njema tu dada. Samahani lakini dada,
Bila samani kaka.
nadhani leo imekuwa vile siku yangu ya pili kuonana na wewe.
Kwani kaka umeshaganiwa tena simu?
Nishawahi kukuona kuna mtaa fulani, kuna mtaa nilikuona dada.
Labda unaweza kunikumbusha hata kile ambacho nilikuwa nimebeba, kumbuka.
Ulikuwa kwenye duka fulani. Unaona? Ulikuwa umeshikilia kikaratasi fulani hivi.
Sio mbaya kakangu, lakini sio mtu unayemwona barabarani inabidi umkalili. Labda ushawahi kuniona lakini sijakukalili kakangu.
Tuachane na hayo. Dada, mimi nina lengo kwako. Fikia wakati sasa katika kuzunguka kwangu natafuta angalau niwe na mimi na mwenza wangu. Kutokana na habari zako na sifa zako ulizonazo, kiukweli mimi nimevutiwa na hizo tabia ambazo ulizonazo. Sijui dada, sijui umenielewa.
Lakini kaka,
Lakini dada nini dada? Unajua dada, mimi na mpango kweli wa kuoa. Unasema
ninakuelewa.
nataka mwanamke anayejitambua mwenye sifa kama za kwako. Yawezekana wao wanaenda kwa wazazi, ila wewe hauna utayari. Mimi nimeona sasa nianzie kwako kwanza kabla sijafika kwa wazazi.
Haya kaka, sasa naona kamvua nitakujifikiria kaka.
Haya dada, lakini dada uende ukiwa huko, yani uende kabisa ukiwa unanifikiria, yani mimi nina nia kabisa na dhamira ya kukuoa dada yangu.
Heshima ya ndoa ni uaminifu. Nguzo ya ndoa ni uvumilivu. Heshima ya ndoa ni uvumilivu.
Habari dada.
Heshima ya ndoa ni uvumilivu. Nguzo ya ndoa ni uaminifu. Nguzo ya ndoa ni uaminifu.
Umefikia wakati sasa katika kuzunguka kwangu, kutokana na habari zako na sifa zako ulizonazo, kiukweli mimi nimevutiwa na hizo tabia.
Nguzo ya ndoa ni kumwomba Mungu.
Yawezekana wao wanaenda kwa wazazi, ila wewe hauna utayari.
Nguzo ya ndoa ni kumwomba Mungu.
Mimi nimeona sasa nianzie kwako.
Heshima ya ndoa ni uaminifu. Nguzo ya ndoa ni uvumilivu. Heshima ya ndoa ni uvumilivu.
Wow dada, mambo
Poa kaka.
za siku.
Ni nzuri kaka, za siku.
Naonekana ulivyoonyesha tabasamu na imani, hata majibu yangu wa siku ya leo yamo mule mle.
Ndiyo kaka, majibu yako ni mazuri. Ibidi tuende nyumbani tukaambie wazazi.
Wow, kweli kabisa dada, kweli kabisa. Umenikubalia kabisa dada. Sasa lengo langu kwa kuwa umekubali, ngoja nikamweleze mzee wangu nione michakato na harakati naweza kuweka vizuri. Nashukuru sana kwa kukubali.
Haya, bye.
Imekuwa jambo zuri umenikubali kabisa.
Haya.
Heshima ya ndoa ni uvumilivu.
Shamba.
Marahaba baba, jambo.
Jambo baba.
Mzima.
Mimi mzima baba, kushinda hapa nyumbani baba.
Nzuri baba, habari?
Baba, kuna jambo nataka baba nikuambie.
Ndio.
Ngoja nichukue kakiti humu ndani baba.
Hamna shida.
Haya baba. Sasa baba, nimekuja sasa nikueleze.
Baba. Ndio. Ndio.
Sasa baba, mimi nimepata mwenzangu.
Baba. Nimepata mwenzako.
Nimepata mwenzangu.
Wapi?
Nimepata mwenzangu kwa mzee mmoja yupo anaitwa Mzee Simoni. Hapo sasa baba, hapo kwa Mzee Simoni, yule binti wa pale nimezungumza naye, nimeongea naye, tulichokubaliana mpaka hadi tufike kwao.
Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Maana nilivyokutana naye tukazungumza, tukaweka mipango yetu mizuri, nikaona sasa baba nije nikueleze ili kusudi mufike pale nyumbani, kwa kufike pale nyumbani taratibu zingine ziweze kuendelea.
Sawa. Sawa sawa. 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 Enda, hakuna shida.
Baba, hamna shida.
Basi mimi nafikiri nitachukua wazee wenzangu tuendepo, kwa sababu ule ni mji uko imara, na mimi miji imara ndo naipenda.
Nitashukuru baba kama kweli utaweza kufika kwenye hiyo familia, kwa sababu tayari yule mimi binti nilikutana naye. Nashukuru baba,
Basi mwanangu, haina shida, nitalifanyia kazi hilo swala.
itakuwa vizuri zaidi baba, na mimi baba nitakuwa nimepata mwenzangu.
Hamna shida mwanangu, litaisha. Nafikiri ndio maelekezo yangu, familia zinazofanana
Ninavyojiona sasa nimekuwa kama vijana wengine, na sasa na mimi kuwa na mke.
ndio sawa kabisa, haina shida mwanangu. Nafikiri ndio maelekezo yangu kwa kwenye familia zinazofaa, sio kwenda mnazowazoa tu, hapana.
Haya baba, mimi nikaendelea na shughuli zingine.
Hamna shida mwanangu, hakuna shida.
Haya baba.
Ya ndoa ni kumwomba Mungu.
Karibu sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Habari za huko mzee?
Ni nzuri baba, habari za hapa nyumbani?
Nzuri.
Familia wazima?
Familia wazima mzee wangu.
Ndio, ndio.
Karibu sana mzee wangu.
Asante mzee. Nimefika kwako hapa, nimepata ujumbe kutoka kwa mwanangu.
Ndiyo. Sawa sawa.
Inaonekana kwamba amepata mwenzake hapa
Amepata mwenzake hapa.
ambaye ni kaniambia, baba, nimepata mwanamke kwa Simoni, nimeongea naye tumefanya mawasiliano. Basi kama umepata nitakuja niendepo nikaonana na Simoni mimi.
Sawa mzee.
Ndio safari iliyonileta hapa kwako.
Ha. Maana kuna watu hapa wengi sana wameshakuja hapa zaidi ya wawili, lakini nikimwambia binti yangu anakataa,
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
labda kwa sababu ni bahati yake.
Sawa sawa.
Basi goja labda nimuite aje.
Sawa sawa.
Yawezekana tukamuita huyu binti kama atakubali.
Sawa sawa.
Mzee, hamna shida. Esther, Esther, njoo mwanangu, nakuhitaji hapa.
Abe baba. Ah, baba nakuja.
Marahaba mama, jambo? Mzima mama. Habari za hapa nyumbani?
Nimekuita mwanangu, kuna mgeni amenifikia hapa, kuna mzee amenifikia hapa, amedai kwamba kuna mtu mlizungumza naye ambaye ni kijana wake. Sasa nimekuita ili nisikilize unasemaje, ni kweli ama si kweli?
Mgeni gani baba?
Mzee mwenyewe ndo huyu hapa. Huyu mzee, binti yangu mzee aliyotufikia hapa, mgeni wetu wa leo ndo huyu mzee. Kwa hiyo huyu ndo baba yake na kijana. Sasa nimekuita ili nisikilize unasemaje, ni kweli ama si kweli? Useme tu mwanangu.
Baba, ni kweli nilizungumza naye huyo kijana, lakini baba, huyo baba yake nilikuwa hata simjui.
Mzee mwenyewe ndo huyu hapa. Huyu mzee, binti yangu mzee aliyotufikia hapa, mgeni wetu wa leo ndo huyu mzee. Kwa hiyo huyu ndo baba yake na kijana. Kwa hiyo tunawapokea binti yangu.
Ndiyo baba.
Haya mwanangu, unaweza ukaendelea na kazi zako.
Haya baba.
Haya. Sasa mzee,
Ndio mzee.
nahisi umesikia vizuri, binti yangu amekiri mbele yako kwamba yuko tayari. Lakini mzee, kwanza sijajua unaitwa nani mzee wangu wewe?
Ndio. Mimi ninaitwa Mzee Makutano.
Unaitwa Mzee Makutano. Ha. Mzee Makutano, naona sasa binti hana shida.
Ndio. Ndio. Sasa wewe mwenzangu unaitwa nani kweli?
Mimi naitwa Simoni.
Sawa sawa. Basi pia na mimi nimefurahia kilichonileta hapa hususan sana nikuja kukusikia.
Sawa sawa. Ndio.
Kama uwezekano upo, waliopendana ni watoto wawili.
Sawa mzee. Ndio.
Sasa tunayotakiwa kuunganisha ni sisi wazazi.
Sawa mzee wangu.
Ila kwa sababu nimeasikia maneno ya mtoto mbele yako, nimejiridhisha na mimi, ili utalifanyie kazi sasa hili.
Sawa. Ndio. Sawa. Nashukuru sana mzee wangu kwa ujio wako, sababu nimefurahi pia, maana ningesikia tu kwamba labda wamekwapuana huko mabarabarani, mimi nisingefurahia kama baba.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ni kweli.
Lakini nikitoa baraka, baraka najua zitapendeza, mambo yatakuwa vizuri.
Sawa sawa. Itakaa vizuri. Sawa sawa. Basi mimi nafikiri ndugu yangu shida haipo. Na mimi pia nimefurahia. Kijana aliponieleza kwamba nimepata mwanamke kwa fulani, mimi nilifurahia sana. Kwa sababu familia naifahamu vizuri.
Sawa. Karibu sana mzee wangu.
Asante mzee wangu.
Karibu sana mzee.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana tena.
Nguzo ya ndoa ni kumuomba Mungu.
Odi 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 bwana. Sasa nahitaji mpaki hapo. Wazee. Ah, shika.
Haimas, kumbe upo hapa ndugu.
Nini hapo?
Wewe habari?
Salama. Ah, vipi za siku jamaa?
Njema tu.
Eti sasa nilikuwa hapa nilikuwa nachukua mahitaji yangu hapa. Jamaa zatoka ile siku itakuwa.
Njema kabisa brother.
Vipi?
Ngoja nikuelezee mchongo ulivyokuwa brother. Unajua kipindi kile niko nakuja pale maskani kwako pale.
Ah, hapo hivyo ulifika pale nyumbani.
Nilikuja kujia ushauri.
Kweli tulizungumza kitu vipi? Ulifika au ulifanikisha au?
Kiukweli jambo lile nilifanikisha na mambo yangu yalienda vizuri kabisa. Nadhani mpaka hadi wakati huu hapa, nadhani kuna siku tu nitakuita uje nyumbani pale, utakuta kuna mavitu vitu tayari yatakuwa yameshaandaliwa.
Oh, nataka kuniambia masuala ya mahali nini yameshafanyika, amekubali.
Yani kashakubali kabisa.
Mzee alishaingia pale wakamkubalia.
Mzee kashafika kabisa.
Good idea. Si unajua siku nyingine mimi naelekea nyumbani.
Sio niambie. Haya, poa poa.